Hali gani mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Makamu wa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema serikali itazifanyia kazi changamoto zote zinazowakabili walemavu nchini pamoja na kutaka jamii kujenga mifumo rafiki jumuishi kwa kundi hilo la walemavu. Mheshimiwa Samia ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam kwenye hafla ya utoaji tuzo za ICANN zilizoambatana na mlo wa mchana kwa ajili ya watu wenye ulemavu ulioandaliwa na taasisi ya watu wenye ulemavu ya Dr. Reginald Mengi.
Ni imani yangu kwamba Dr. Mengi ameanza. Serikali tuko nyuma yake, lakini na wengine kutoka sekta binafsi wataungana naye katika kuongeza idadi ya tunzo zitakazotolewa kwa watu wenye ulemavu. Dr. Mengi, hongera sana na asante sana kwa kazi hii kubwa ambayo umeifanya. Ndugu zangu, watu wenye ulemavu katika jamii zetu wanaonekana kwamba ni watu wasiojiweza na tegemezi, lakini sio hayo. Kinyume cha hayo ni kwamba, na ukweli ulio dhahiri ni kwamba watu wenye ulemavu wakiwezeshwa wanaweza kufanya vizuri na hata zaidi ya watu wengine wasio na ulemavu.
Kwa upande wake, mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP na mwanzilishi wa taasisi ya Dr. Reginald Mengi amesema kuwa dawa ya kutibu ulemavu sio fedha bali ni upendo, huku akiwataka ushirika wa walemavu katika shughuli mbalimbali katika jamii kwa kuwa wanaweza.
Walemavu wana changamoto nyingi, na kwa mfano wana matatizo, wana changamoto ya umaskini, lakini hatuwezi kupiga umaskini vita kwa maneno tu, ni lazima tuwasaidie kwa vitendo. Na sababu moja ya kukutana hapa leo ni kujaribu kuzungumzia juu ya uwezo wetu, uwezo wenu nyinyi wenyewe pia, kwa sababu nimeweka kitabu kinaitwa I Can, I Must, I Will. Lakini sijasikia mkisema I can kwa nguvu. I can, I must, I will. Mungu awasaidie sana.
Katika hafla hiyo watu wenye ulemavu 16 walipewa tuzo na fedha shilingi milioni 2 kwa mafanikio waliyopata katika nyanja mbalimbali. Pia Rais Dr. John Pombe Magufuli alipewa tuzo kwa ajili ya kuwateua watu wenye ulemavu katika nafasi mbalimbali za uongozi. Tuendelee na Kurasa kwa hili. Afisa ustawi wa jamii mkoa wa Dar es Salaam Flora Masue amesema migogoro ya familia inaongoza kusababisha umaskini katika kaya nyingi nchini. Akizungumza na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, Masue amesema kama jamii itachukua hatua za haraka kupunguza migogoro katika familia, ni wazi hata umaskini utapunguzwa nchini.
Ndio maana unakuta hata wakati mwingine kunakuwa na migogoro. Hii ni migogoro ni sababu wakati mwingine tuchukulie ni umaskini. Pale ambapo kipato hakuna, unakuta wakati mwingine baba anabangaiza huku na huku, anapofika nyumbani, anapotoa kitu kidogo ambacho hakitoshelezi hata chakula kwa watoto, hakitoshelezi hata kusema labda anakwenda kununua nguo hata za shule kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo hapo sasa kunakuwa na ile migogoro.
Ndoa zinapoteteleka, familia, watoto wanatawanyika, mama wakishaachana na baba, kila watoto yani malezi yanakuwa ni tabu. Sasa kunakuwa na changamoto kulea watoto, mama na yeye kuendesha maisha yake na watoto na mzigo wa watoto, imekuwa ni changamoto kubwa.
Mimi sina uwezo labda wa kupata matibabu, lakini kiuhalisia mwingine anakuwa anaweza, lakini wametumia kama hii kwamba nikienda kwa social worker labda nitapata msamaha labda hivyo wa matibabu, lakini ukimdadisi kumbe kuna wengine wana uwezo lakini wengine hawana uwezo. Kwa hiyo tunapata changamoto kumtambua mtu ambaye ana shida kweli au hana shida, lakini kwa sababu ya taaluma.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya vijana wametakiwa kuacha kulalamika kukosa kazi wakati fursa mbalimbali za ajira zipo katika maeneo yao yanayowazunguka. Hayo yamebainishwa na kijana aliyejiajiri katika sekta ya upishi maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam, Salim Ali maarufu kama Kinega, ambapo amesema kwa hali ya sasa ilivyo, kama vijana wengi hawatajishughulisha, ni wazi Tanzania itapoteza nguvu kazi ya taifa.
Kazi yangu najivunia, wanangu wanasoma freshi, watoto wanaenda shule, na mambo mengine yanaenda madogo madogo. Sasa kama hujasoma au hauna fani, utachaguaje kazi? Kuna kazi za kuzibua mitaro ambazo kama hujasoma nini inabidi ufanye. Lakini kama una professional yako kidogo, unaweza ukawa fundi baskeli, fundi bajaji, sijui nini. Sasa hujasoma, unachagua kazi wapi na wapi?
Kuna faida kubwa sababu ni vizuri, unafanya biashara zako vizuri na maendeleo yanakuja kwa haraka. Kuchagua kazi sio vizuri.
Unataka kufanya maisha yako yawe tofauti na mtu ambaye hajajiajiri au hana kazi. Kwa hiyo ukishajiajiri, una maana unajipatia kipato cha kuendesha maisha yako pamoja na watu ambao wanakuzunguka. Kwa karne hii sio karne ya kuchagua kazi. Kama hauna elimu, ina maana kazi yoyote ile unaweza ukaifanya. Kama una elimu, pia unaweza kufanya kazi yoyote.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usikose kutuandikia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Oliver Nyeriga. Asante kwa kuichagua EATV pekee.